Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Ikiwa Tanzania imeweza kupitia katika kipindi cha majonzi kwa takribani siku 10, ambapo tuliweza kushuhudia tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 kupitia kwa rais wa nchi ya Tanzania sasa hivi Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake aliweza kutangaza kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kifo hiko tunaona kimeweza kuutikisa ulimwengu, kimeweza kulitikisa bara la Afrika, vile vile kimeweza kuitikisa nchi ya Tanzania, bila kusahau wananchi wa Chato, wananchi mbalimbali wameweza kuguswa na kifo cha rais huyo ambaye bado alikuwa madarakani. Ukiangalia aliweza kuiongoza nchi kwa awamu ya kwanza, yani miaka 5, kisha baada ya hapo awamu ya pili ndipo umauti ulipomkuta kiongozi huyu shupavu, kiongozi ambaye alikuwa ni mtetezi wa wanyonge. Kabla tujaendelea mbali, kama unamkubali Dr. John Pombe Magufuli, gonga like hapo chini, kisha tuambie wewe kwa upande wako unamkumbuka vipi kiongozi huyu ambaye watu wengi walimpenda kwa namna moja ama nyingine. Fahamu siku ya leo, ambapo siku ya leo ni tarehe 26 ndiyo siku ambayo mwili wa marehemu John Pombe Magufuli utaenda kupumzishwa katika makaburi katika mkoa wake kule Geita Chato. Lakini kwa upande mwingine tunaona msiba huu umeweza kuigusa nchi nzima. Ukiangalia uliweza kuanzia jijini Dar es Salaam, kisha baada ya hapo ukaelekea kule jijini Dodoma ambapo ndipo makao makuu ya nchi. Lakini baada ya hapo tuliona mwili uliweza kusogea Zanzibari, na kisha kutoka Zanzibari mwili uliweza kuelekea Mwanza, na baada ya Mwanza mwili ukaingia Geita, na sasa mwili huo uko Chato kwa ajili ya kupumzishwa, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu atamrehemu marehemu, kwa sababu ukiangalia alikuwa ni kiongozi shupavu, kiongozi ambaye kila mwananchi aliweza kumpenda kwa namna moja nyingine. Ukiangalia katika msafara wake, basi wananchi mbalimbali waliweza kujitokeza kumlaki akiwa barabarani, wengine tuliona waliweza kuzimia. Tumeshuhudia hadi wananchi wengine waliweza kuvua nguo zao na majani kutandika barabarani ili mheshimiwa aweze kupita, kwa sababu watu wengine tunaona wanamkumbuka kwa vile alikuwa ni kiongozi shupavu, kiongozi alikuwa ni mtetezi wa wanyonge, kiongozi alikuwa ni rafiki wa wananchi. Kwa hiyo ukaribu wake na wananchi uliweza kumfanya kiongozi huyu kupendwa zaidi na wananchi, na wanakwambia kizuri hakidumu. Fahamu siku ya leo basi tutaenda kushuhudia mwili wa Dr. John Pombe Magufuli utaenda kupumzishwa katika makaburi kule Chato. Nafahamu siku ya leo basi kupitia kwa rais wa nchi ya Tanzania Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kutoa neno zito kabla ya mwili huo kupumzishwa. Kwa upande wake kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, kisha akaandika hivi: Leo tunapompumzisha mpendwa wetu hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye nyumba yake ya milele, kwa niaba yangu binafsi na niaba ya watu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu, viongozi wenzangu, pamoja na viongozi wastaafu, viongozi wa nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, jumuiya ya kidiplomasia, vyombo vya habari, wasanii na kila aliyekuwa nasi bega kwa bega wakati huu mgumu wa taifa letu. Tafadhali pokeeni shukurani zetu za dhati na muendelee kuiombea roho ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ipumzike kwa amani na Mungu aendelee kulifariji familia yake. Haya ni maneno mazito na ujumbe mzito kutoka kwa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, akijaribu kuwashukuru wale watu wote ambao waliungana naye bega kwa bega katika kipindi ambacho Tanzania ilikuwa ikipitia. Lakini siku ya leo ndipo Dr. John Pombe Magufuli anaenda kupumzishwa katika nyumba ya milele. Lakini kupitia kwa msemaji wa serikali Gerson Msigwa, kwa upande wake naye ameweza kuandika hivi: Baba, leo ndio mwisho wetu wa kukuona mwili wako hapa duniani. Mwili tutauweka ardhini kwenye ardhi uliyoipenda sana ya Chato, lakini mawazo, maono, fikra na dhamira yako vitabaki milele mioyoni mwetu. Lala mwamba, lala chuma, lala baba. Umetuachia mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tuna imani sana kuwa tupo salama. Tunakuombea Nawe utuombee na Mungu atusaidie. RIP Baba JPM. Kwa hiyo tunaona kupitia kwa msemaji wa serikali Gerson Msigwa, naye kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito kuelekea katika siku hii ambayo mheshimiwa ama aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli anaenda kupumzishwa. Dondosha maoni yako kwa upande wako wewe, umeguswa vipi na msiba huu, na kwa upande wako wewe unaongelea vipi katika siku ya leo ambapo kiongozi shupavu anaenda kupumzishwa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.